Usisahau gisi balikumankaka respect juu bafurahishe mtu mwingine, ata bikuwaye. Usisahau ule mtu mwenye alikuzaraulishaka juu mtu mwingine afurahi, ye ahangaike. We kama unazaraulika au wewe banakupatisha haya, mko mpublic, mwingine anatosha lublage mwe vile kukuhumilier juu achekeshe watu wengine. N'oublie pas ça. Juu kusababu ya ile itakuridiculiser mu vie kule mbele. Usizania sasa unakuwa bien positionné njo uanze tena bulula mtu saa ule unasema non, peut-être le temps sikukuwa bien positionné njo maana ile kitu ilifikaka. Non, ne prends rien au hasard. Ule ni mtu mwatakia pale anakia kuwe avec intérêt, ni juu ya position shakuwa nayo, mais ni mtu mwakuconsidérer. Toka fasi kwenye abakuconsidérer, toka mbio, toka. Nishabambia usibaki yake fasi kwenye abakuconsidérer. Mtu mwanakuzaraulisha juu mtu mwingine acheke. Nawe kama usikie pale vraiment sie sasa vitakuwaje? Uko mu relation, mwanaume kumi anakuwa na mwingine, sasa mnakutana na nyi bote, unaona anakukana mbele ya ule mwingine, anakuhumilier mbele ya ule mtu mwingine. Tena unakia rudia, unaanza kia fatafata tena ugarçon. Uko na akili kweli? Wewe uko mwanaume na bwanaume yako yote, kumbu dada anakuwa na mwanaume mwingine, meoso unakuya banamuuliza huyu ni nani? Anasema ah, huyu kaka hata simu yana kwa ananisumbua sumbua. No, unaanza lia juu ya mapenzi. Abakupenzi, funga mkia saa imbo. Mshona imbo yenye natoka mlupango wako sana natia mkia mule katikati. Enda. Enda lilia mbali kwenye abataona hata juu basizarau. Juu bakiona naona machozi yako bataona mosa faiblesse. Enda lilia mbali. Lia, pona, endelea na maisha yako, usirudile yake mtu mwalikuzaraulisha juu afurahishe mtu mwingine. Conseil gratuit. Kisha ukose kuya ku conférence ya le 10 avril Goma. Wewe peke unaona utarate. Usha réserver place yako kwa numéro ya téléphone. Bukavu le 17 avril. Utakosa kweli? Kisha unasema sana kwa fan wangu unapenda wewe, tunaongeaka ma conseil tunapatianaka na maongezi yetu. Tutaiwa sasa hapa ba vrai. Tutabajua le 10 avril Goma na le 17 avril Goma. Tukutane tena la prochaine. Mimi ni Naasson, mimi nawapenda sana. Mungu yake sina wapenda. Ah, wengine wananiambia no, shini tunakupenda sana. Mimi nawapenda sana juu ikuikalango hapa mnekala hapa juu yenu. Na équipe yangu yote, au nom de toute mon équipe kisi tunekalaka hapa, juu tubalete contenu ya bien, ni juu tunawapenda sana na tunapenda hii jeunesse yetu, tuchanger mentalité. Ni kumbuka devise yetu inakuwa on n'a pas besoin de nouveaux leaders tant que hatuya changer mentalité. Tuchanger kwa mentalité ndio tutachanger nchi yetu. Tukutane tena à la prochaine. Peace.